Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutokea hapa daraja jipya la Wami mkoani Pwani. Daraja hili limejengwa kama mbadala baada ya daraja ambalo lilikuwa likitumika hapo awali kuonekana haliendani na kasi ya sasa. Ni daraja ambalo limejengwa tangu mwaka 1959, zaidi ya miaka 60 iliyopita, lakini pia ni jembamba kiasi cha kwamba limekuwa likisababisha ajali za mara kwa mara hapa Wami, na ni kwa sababu hata magari yalikuwa yanashindwa kupishana kwenye daraja lile la awali. Baada ya kuona changamoto hiyo, serikali imeamua kujenga daraja hili jipya ambalo sasa linakwenda kuunganisha Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Tanga na mikoa ya kaskazini na nchi za jirani kwa ujumla. Daraja hili lenye urefu wa mita 513.5 na upana wa mita 11.8 lina barabara unganishi za kilomita 3.8 na lilianza kutumika na magari kuruhusiwa kutumia daraja hili kuanzia tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisimamia rasmi uzinduzi wa kuanza kutumika kwa daraja hili na magari yakaruhusiwa kuanza kupita. Hadi kufikia sasa utekelezaji wa mradi wa daraja hili umefikia asilimia 96 kwa ujumla, yani kwa maana mradi wote kwa ujumla ni asilimia 96, lakini kwa maendeleo ya kazi za daraja ni asilimia 99 na asilimia 93 ni kwa maendeleo ya kazi za barabara unganishi. Na daraja hili likikamilika rasmi itakuwa ni daraja linalotajwa ya kwamba linakwenda kuwa tija kwa takriban miaka 120 ijayo kutokana na ubora wake. Niko nafasi ya kushuhudia muonekano wa daraja hili kwa wakati huu wa usiku.